Kwenye vyombo vya habari, mjadala umekuwa mkubwa. Kuna mswada ambao umeletwa bungeni kuhusiana na uchaguzi, na mojawapo mapendekezo ni kuhusiana na sheria mbalimbali zibadilishwe, kwamba hakuna mambo ile ya live transmission. Wajua matokeo mara nyingi huwa yanaletwa live vyombo vya habari sawa na IEBC. So mojawapo sheria ni kubadili mambo, na wanasiasa kwa mara ya kwanza wajua kumekuwa kizaazaa bungeni kwamba kuna upande wa Ruto na upande wa handshake. Handshake ni Uhuru Kenyatta na Raila, alafu Ruto amekuwa akisimama peke yake. Lakini kwenye suala hili wameungana kwa mara ya kwanza, wakasema sheria mbaya no. Upande wa baba, upande wa Ruto wakasema we don't care whether ni Azimio, whether ni Kenya Kwanza, lakini kwa hili no. Na mimi nilikuwa najiuliza, watu tunaenda mbele teknolojia, lakini tunataka kurudi kusema live transmission ya matokeo ya uchaguzi tena isiwepo. I thought tunaomba Mungu hivi vifaa viwe viko sawa, ndio yani matokeo ikifanyika tu vile Marekani huwa inatokea, tunajua inatokea, ndio unajua the more you delay haya matokeo, ndio wananchi huwa wana wasiwasi, ndio sasa tension inaendelea kubuild na kadhalika. I am not a parliamentarian, lakini mimi nasema wabunge wetu nyinyi ndio tunategemea, maseneta wetu ni nyinyi ndio tunategemea. Tusitunge sheria tukijiangalia, sheria zitungwe zikiangalia nchi kwa jumla. Miaka 10 kuanzia sasa ama kuanzia sasa, miaka 20 ijayo, hizo sheria zitafaa taifa letu.